Moja huyu Mwokozi likae mguu sawa. Sema amen. Wakati wote tamko litatolewa ama kipenga kitapigwa, tayari walio tayari wanaingia katika mbingu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tumeona wapendezwe na kuongozwa na neno la Mungu. Zaburi hii ya kwanza mstari, tuko kwenye mstari ya kitabu chetu hicho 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 mbili, Biblia inasema ya sheria ya Mungu waongoze katika kuwepo kwake. Israeli walipotoka Misri, ndio kwanza wanaingia jangwani wakiwa na miezi 3 safarini, wakaingia kwenye mlima Horebu, tayari walipewa sheria. Daima neno la Mungu kwa kanisa, watu wanapo sasa wakati huu kanisa likiwa bado liko duniani, tunaendelea kuelekezana. Anasema bali msiache kukusanyika pamoja, ili mradi mtakapokusanyika muonyane na kufundishana, ili kuelekezana ni jinsi gani tunapaswa kuenenda. Tujue ni jinsi gani tunapaswa kuenenda. Hatuishi katika kanisa ili tuendelee kuishi maisha yale yale tuliyotokamo. Maisha ya jinsi hiyo yanafanana na mnyama mmoja anaitwa nguruwe, ambaye mara nyingi huyarudia matapishi ambayo ametapika. Maisha ya namna hiyo yanaleta kero mbele za Mungu, na Mungu anafika mahali hawezi kuvumilia na watu wa namna hiyo. Biblia inasema ya kwamba yeye ni mvumilivu, maana hapendi hata mmoja apotee, bali wote waifikirie toba. Lakini ipo siku unaona, anasema mstari huu anaendelea katika mstari wa 3, wala jani lake halinyauki na kila nimesema ya kwamba tunabarikiwa tukiwa hapa hapa duniani. Petro siku moja anamuuliza Yesu, itakuwaje sisi tumeacha vitu vyote, tumeacha uvuvi, tumeacha jamaa, tumeacha marafiki na ndugu wengine, tutapata nini? Lilikuwa ni swala alilouliza kati ya mitume. Bila shaka akapewa nafasi na Yesu akalielezea, ninyi mlioacha ndugu, mkaacha nyumba zenu, viwanja na vitu kama hivyo, kwa ajili ya Yesu mtalipwa mara 100. Halafu akuurithi ufalme wa wapi? Wa mbinguni.